Mechi ya kwanza kama mtihani kwa Juma Mgunda ilikuwa ni dhidi ya Azam FC, mechi ambayo timu iliwakosa wachezaji wake muhimu kama Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin, Shomari Kapombe na Israel Patrick Mwenda. Nasema mtihani kwa sababu wengi walitaka kupima uwezo wa Mgunda kufanya timu kuwa bora hata akiwa hana wachezaji wake muhimu wa kikosi cha kwanza. Lakini pia alikutana na timu bora, timu ya daraja lake.
Katika mechi ile Mgunda akapasuka goli 1-0.
Kimfululizo Mgunda anakutana na mechi tatu za mtihani kwake. Kwanza dhidi ya Singida Big Stars ugenini, pili dhidi ya Ihefu nyumbani na mwisho ni dhidi ya Namungo nyumbani. Mechi zote tatu Mgunda amemkosa na atamkosa mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama.
Huu ni mtego na mtihani kwa Mgunda kutokana na umuhimu wa nafasi ya Chama katika kikosi chake cha kwanza.
Kati ya mechi hizo tatu tayari ameshapata sare moja, ameshinda moja na moja bado hajacheza. Katika mechi mbili alizocheza nitakuonyesha kwa nini Chama ni pengo. Lakini pia nitakuonyesha Mgunda amepambana vipi kuziba pengo la Chama. Sikia, ishu hapa ni kuona timu inacheza vizuri na kutengeneza nafasi bila uwepo wa Chama. Hadi sasa Mgunda ametumia njia mbili kama jitihada za kupambana na pengo la Chama, zote zimefanikiwa nusu nusu, bado njia moja muhimu na nyeti. Leo nitakwambia ni njia gani hiyo, na kama atatumia njia hii dhidi ya Namungo, na kuhakikishia hakuna hata mmoja atakayesema kuna pengo la Chama Msimbazi. Leo ni ufundi tu. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia hii pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Hadi sasa Chama ndiye mchezaji aliyehusika katika magoli mengi ya Simba kuanzia ligi kuu hadi kimataifa, kuanzia ufungaji, pasi za mwisho au pasi za pili kutokea mwisho, na wakati mwingine kufanyiwa madhambi yanayozaa pigo huru na goli kupatikana.
Chama kwa haya anaongoza.
Simba ya Zoran Maki ilikuwa mgongoni mwa Chama. Simba ya Mgunda nayo ipo mabegani mwake. Kuziba pengo la mchezaji wa hivi sio kitu chepesi, na hata ukimuuliza Mgunda leo hii atakwambia ni kazi ngumu. Kama kocha unatakiwa ule na ushibe.
Je, Mgunda anapambaneje na swala la Chama?
Kwanza kabisa anachopambana nacho Mgunda sio kipaji cha Chama, kwa sababu katika kikosi chote hakuna kopi ya Chama kwa kila kitu. Hivyo akaamua kupambana na mikimbio ya Chama. Mgunda alichukua ubao wake wa uwanja kisha akamweka Chama kati nyuma ya Sadio Kanouté na Mzamiru Yassin. Akabaini kuwa mikimbio ya Chama ni kushuka chini kuchukua mipira kisha kurudi katikati kusaidia timu kupiga pasi fupi fupi. Hupiga pia pasi mpenyezo kwa Phil na muda mwingine husogea zaidi nyuma ya mshambuliaji na kuwa kama inside 10. Mgunda akachora pia mstari wa kutoka katikati na kwenda pembeni, hasa upande wa kushoto. Huko mara nyingi alibadilishana mikimbio na Mzamiru Yassin, huku ubunifu na uwezo wake wa kubalance mikimbio hiyo ukiwa ni mkubwa.
Mgunda akilini likaja wazo.
Akaanza kujiuliza kama Mzamiru Yassin hucheza kama box to box na wakati huo huo huweza kwenda pembeni kushoto kuungana na Shabalala, maana yake huyu anaweza kucheza kama Chama kama atapunguziwa majukumu, kwa maana aanze box to box mwingine kisha Mzamiru awe huru. Moyo wake uliridhika na wazo akalichukua. Simba dhidi ya Singida Big Stars ugenini, Mgunda akabeba wazo hilo na kuingia nalo. Kwanza dimba la chini akamweka Jonas Mkude, kisha box to box akaanza na Sadio Kanouté, huku juu yao akianza na Mzamiru Yassin. Lakini pia alijua kwa kuwa Singida Big Stars wanashambulia pembeni, hasa kulia kwa kumtumia Deus Kaseke kwa kuungana na Paul Godfrey Boxer na kushoto kwa Dario Federico kwa kuungana na Shafiki Batambuze. Hivyo basi Mgunda naye akaamua kuanza na mawinga wawili, Kibu Dennis na Pape Sakho kwa kuungana na Shabalala na Kapombe. Hadi kufikia hapa pembeni walisha balance. Ishu ikaja katikati. Singida walianza na viungo watatu, Bruno Gomez kama holding, kisha Saidi Hamisi Ndemla kama box to box. Wawili hao walipata msaada wa karibu kutoka kwa Rodrigo Figueiredo ambaye alicheza kama inside 10 nyuma ya Meddie Kagere. Singida hawakuishia hapo, licha ya kucheza kama winga, Deus Kaseke upande wa kulia aliingia ndani mara kwa mara na kuliimarisha eneo la kiungo. Mikimbio ya Kaseke katikati ilifanya Singida kuwa na wachezaji wengi, lakini pia walikuwa wazuri kupokonya mipira na kushambulia kwa kushtukiza. Utawala wa Singida Big Stars katika dimba la kati uliwavuta Sakho na Kibu Dennis katikati ili japo kuini idadi kubwa ya kinamba na kuleta uhai na utawala. Hii iliyafanya maeneo ya pembeni yawe meupe kabisa na hata kuwaruhusu Singida kutiririka. Boxer na Batambus hawakupata kikwazo chochote cha kupanda kushambulia, hata mikimbio ya Mzamiru ikafia hapo kwa sababu muda mwingi alishughulika katikati. Katikati palijaa, hapakuwa na nafasi ya kufanya mikimbio huru. Hadi kipindi cha kwanza kinamalizika, mbinu za Mgunda ziliwekwa mfukoni na Simba ikawa nyuma kwa goli moja.
Kipindi cha pili Mgunda akasugua kichwa akaja na jibu hili.
Kama Singida wanatawala dimba huku yupo Mkude, Kanoti na Mzamiru, maana yake timu imezidiwa. Lakini pia alijua kuwa mikimbio ya Sakho katikati ilikuwa ni ya lazima ili japo kuendana na namba kubwa ya Singida. Akaamua kumtoa Mkude kisha Mzamiru kuwa box to box na Sakho kuwa kama kiungo mshambuliaji. Kiufundi hapa Mgunda aliamini Sakho anaweza kuwa hatari kwa kushambulia katikati kuliko pembeni, lakini pia alijua kasi yake itasaidia kushambulia katikati.
Swali likabaki, pembeni itakuwaje?
Akaona aingie Peter Banda kisha amlazimishe Kibu Dennis kuchezea pembeni, katikati amwachie Sakho. Boom! Mbinu ikatiki. Simba wanasawazisha goli, mechi inaisha 1-1. Kupitia mechi hii utabaini kuwa mbinu ya kumtumia Mzamiru moja kwa moja kama Chama ikafeli. Mbinu iliyofanikiwa ni kumtumia Mzamiru kwa muunganiko na Pape Sakho. Hadi kufikia hapo Mgunda aligundua kuwa hawezi kuziba pengo la Chama bila kuwatumia wachezaji wawili katika jukumu moja. Mechi dhidi ya Ihefu nyumbani, Mgunda alianza kama alivyomaliza kipindi cha pili kule Singida. Kanuti, Mzamiru na Sakho walibaki katikati. Lakini pia alijua Ihefu wanatumia viungo wengi, kuanzia kwa Peter Mwalyanzi, Papi Shishimbi, hata mawinga wao kama Never Tigere hawakuwa mawinga bali ni viungo. Joseph Maundi, wote walikuwa wakiwazia zaidi eneo la katikati kuliko pembeni. Ili kuendana na utitiri huo, Mgunda akaja na Moses Phiri kama inside 10 akishuka chini kuungana na akina Sakho na Mzamiru. Muda huo huo akaanza Okla ambaye naye hakuwa sana eneo la pembeni, alihakikisha anaingia katikati na kutoka. Hivyo katikati Simba ilikuwa na wachezaji takriban watano. Mechi hii ilikuwa na surprise kidogo hasa katika game plan. Ihefu alikuja kupaki basi. Plani hii ilikuja na majibu mawili juu ya Chama kwa Mgunda. Kwanza, hata Chama angekuwepo asingekuwa na faida kwa upande mmoja kwa sababu sio mpiga mashuti. Lakini angekuwa na faida kwa upande wa pili ambapo ni mipira ya kutenga. Na hii ilisababishwa na aina ya wachezaji Mgunda alioanza nao kuwa na sifa moja. Sakho, Okla na Phil wote ni wakokota mipira, hivyo muda mwingi walifanyiwa madhambi na ishu ikawa ni nani wa kupiga ili kuzaa goli. Katika madhambi 24 walioyafanya Ihefu, zaidi ya matano yalikuwa ni karibu na lango. Hapo Chama huenda angepata chochote kitu. Hadi kufikia hapo utabaini kuwa juhudi za Mgunda kuziba pengo la Chama zimeanza kuleta matunda, japo zinaibua sifa zingine ndogo ndogo kama uwezo wa kupiga free kicks, lakini kimikimbio anaonekana kufanikiwa. Japo lazima nikiri kuwa mbinu anazotumia kuziba pengo la Chama sio salama kwa 100%, kwani zinaacha maeneo ya pembeni wazi muda mwingi, huku timu ikitegemea mabeki wa pembeni kushambulia. Kwa kutumia mbinu hizi ni rahisi kufungika pindi inapokutana na timu inayofanya mashambulizi ya kushtukiza.
Je, ni mbinu gani nyingine bora zaidi ambayo haina madhara mengi kama mbinu zinazotumika kwa sasa?
Cha kwanza na cha muhimu kujua ni kwamba mechi ya mwisho ya Chama kuwa nje ya dimba ni dhidi ya Namungo siku ya Jumatano. Kwa hiyo ili kujua mbinu hiyo, kwanza Lazima kujua ubora wa Namungo na udhaifu wao. Namungo ana wachezaji wazuri katikati na pembeni mwa uwanja. Shiza Kichuya na Jacob Masawe wote tunawajua walivyo hatari pembeni mwa uwanja. Lakini pia wana viungo wa katashombo kama Mohamed Isa Banka, Lucas Kikoti, Christopher Cham na Hamisi Arifa. Hawa wote ndio wapishi wa Reliant Lusajo. Namungo anaweza kumiliki mpira lakini pia ni wazuri zaidi kushambulia haraka kwa kushtukiza. Wanajua kupiga mipira mirefu na pasi fupi fupi pia. Hivyo unapokutana nao ya kupasa kujua kuwa hawa jamaa ni hatari pembeni mwa uwanja na katikati pia. Huna Chama, unawezaje kuwazidi Namungo kwa kila kitu? Key player hapa sio Pape Sakho bali ni Augustine Okrah pembeni na katikati ya uwanja. Okrah ana nafasi kubwa ya kuficha mapengo ya Chama kwa kuungana na Sakho kuliko Sakho peke yake.
Na hapa tahadhari ni moja.
Kwa kuwa wote ni wakokota mipira tena kwa muda mrefu, Okrah anatakiwa kupewa jukumu la kugusa na kuachia. Hakikisha anafanya mikimbio mingi bila mpira kama anavyofanya Chama kuliko kuwa na mpira. Lakini pia lazima akubali kuwa mtoaji wa pasi kuliko kuwa mfungaji kama ambavyo Chama hufanya. Hii mechi siyo ya kukosa na kuagiza, nenda ukatazame jinsi pengo la Chama linavyozibwa kimkakati. Kwa leo acha niishie hapa, niambie unamuona Mgunda akifanikiwa kuziba pengo la Chama au ndio basi tena? Hakikisha una subscribe kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwa heri.